Tunapoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco goli 3-0. Kama wewe shabiki mkubwa wa Tanzania umefunga safari unakuja hapa, unazungumziaje kipigo ambacho tumekipata?
Du, Morocco walivyotufanyia. Morocco walivyotufanyia, hata mtoto wa kambo hachapwe hivyo. Yani kibano, tumepewa kibano. Basi utafanya nini?
Baada ya mchezo huu tuna michezo miwili, tuna Zambia, tuna Congo. Unaona kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri?
Sasa inabidi tujifunze kwenye makosa tuliyofanya hapa, kwa sababu shida kubwa sana ilikuwa nini hapa? Manake Morocco ni timu kubwa sana. Ilishika nafasi ya 3 kombe ya dunia. Sisi kweli tulitegemea kuwafunga. Unaona, mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwakilisha. Nilisikia raha sana pale kuimba wimbo wa taifa kwenye mechi ya kwanza ya shindano kubwa, unaona. Lakini mara nyingine ukienda hata ukifungwa unapata riziki fulani kama Watanzania wapo, yani kwa sababu mimi napenda sana Watanzania kuliko hata Tanzania. Tanzania ina mambo mengi, mara umeme hamna, mara timu yetu inafungwa kila mechi, lakini unajua kwa Watanzania wana ukarimu na utu, ni watu wazuri, yani wana fujo fulani, fujo sio miza, yani shamra shamra na nini nini. Lakini tatizo leo tulisambaratika, yani sijui ilikuwaje kwa kuwa yani sisi tuko watu 10, imagine watu 10, then tukaona pale bendera ya Tanzania, watu 10 wengine, watu 10 wengine pale. Sasa ilikuwaje kwamba hatukununuliwa tiketi kwa karibu, kwa pamoja? Unaona, hata tiketi yenyewe tulikuwa tunahangaika kupata mpaka dakika za mwisho, kila kitu mwisho, yani mpango wa ghafla, hakuna kupanga. Yani na ndio kitu kilichoniumiza. Nataka kukaa pamoja na Watanzania wengi, hata nipate faraja tukifungwa hivi. Unakaa mpweke mpweke peke yako, haitakiwi. Na ningeomba ushirikiano mwema zaidi na TFF. Manake hapa mimi nilikuwa na mpango kuja kutafuta mashabiki mitaani. Mimi najua kuchangamsha mitaa, sawa, lakini kuwapa tiketi ningependa sana. Niliomba TFF tiketi 20 kwenye mechi sikupewa, na nimeomba tiketi 50 kwenye mechi ya Zambia. Sio nitapewa nusu saa kabla ya mechi. Mimi nataka kesho nijiandae, niingie kijijini, nitafute wapiga ngoma, na tatizo ni jezi leo. Lakini walionekana tu wa Cote d'Ivoire tu, maana hawajapiga jezi. Kwa nini jezi hazijafika hapa? Labda jezi 100, jezi 500 tugawe. Nipe mimi nigawe. Maana mimi nachukua ice, nachukua daladala kama 2 3 pale kwenda kijijini kuleta watu, wapiga ngoma wana kijiji, naenda na tiketi, lakini tiketi zangu zitakuwa tayari saa ngapi? Na jezi ziko wapi? Unaona, kwa kitu kilichoniumiza zaidi sio kufungwa na timu kubwa. Unaona, kitu kilichoumiza ni kwamba sijapewa msaada wowote kuhamasisha. Mimi mhamasishaji bora ni cheo tu, niwafanyia kazi, niko tayari.
Plani ya gemu ijayo ni ipi sasa?
Plan ya mchezo ujao, yani mechi ijao na Zambia ni mechi ambayo tunaweza kushinda. Unaona, tunaweza kushinda na tena ni majirani yetu. Kwa hiyo ule utani wa jadi pale uwepo, hata leo tuliona Wazambia wanacheza sasa hivi, kwa walikuwa nakuja, tulikuwa tunakumbatiana, shikana mikono, kubadilishana lugha, kusema Jumapili tutawafunga, mwezi ya mwezi. Mimi ningependa sana kuwa na kundi, sio niwe peke yangu au niwe na watu 10, niingie kabisa na kundi la watu pale, tunazomeana na bendera, vitu kama hivyo. Niwe nimesaidiwa hata tiketi, nipe tiketi mapema ili nisiingie kijijini pale kufanya kazi zote alafu tiketi amna. Tunachelewa.
Wanakusikia sasa hivi wizara, TFF, tiketi ngapi zinakutosha ama ngapi unazohitaji?
Mimi nahitaji 50 kwa mechi ya Zambia. Nikipewa tiketi 50 nitaweza kuleta basi mabasi Costa 2. Kuja hapa mapema, unaona? Lakini na jezi ziwepo ili wavae. Unaona, yani jezi 50, tiketi 50, mtaona basi tumeingia kwa fujo ile. Fujo sio miza.
Shukrani sana BONGOZOZO.
Asante sana bwana Mkasusu. Ndio umenichangamsha. Unajua faraja nilikuwa nataka kutoka kwako, hata siumii tena. Watanzania watu wema sana, sijui wameniwekea mpata kwenye nini, fujo sio miza.